Ni wasaa kupeana zile tips za kimichezo ambazo zimegonga vichwa vya habari za kimichezo kitaifa pamoja na kimataifa. Basi unazipata hapa katika channel yako pendwa habari za michezo na burudani, na kusitu pamoja subscribe, basi gusa neno subscribe, na pembeni katika neno subscribe basi kuna alama ya kengele, basi ingia na gusa hilo neno subscribe na hicho kialama cha kengele pembeni hapo katika neno subscribe, basi utakuwa wa kwanza kupata zile habari ambazo tunazidondosha humu ndani. Kumbuka msimu mpya wa ligi 24 na 25 unakwenda kuanza, na pia maswala ya usajili, vilabu vikikimbizana kumaliza maliza mambo ili msimu ukianza basi kila kitu kitakuwa fresh kabisa. E bana, tuna tips leo kuelekea katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba baada ya mchezo wa ngao ya jamii ama dabi ya Kariakoo Simba na Yanga kucheza. Kocha Fadlu Davids akaibuka na mapya kudai kwamba anahitaji mshambuliaji mwingine kuhakikisha kwamba anarejesha ile safu kali ya ushambuliaji kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, kwa sababu tayari ameshaona steam katika pre-season na michezo miwili ngao ya jamii pamoja na dabi ya Kariakoo pamoja na ule mchezo wa Simba Day, na kusema kwamba bado anaona safu ya ushambuliaji iko butu, hivyo anataka mshambuliaji mwingine ili kuweza kuongeza nguvu katika safu ya ushambuliaji wa kikosi cha klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Hivyo kocha Fadlu Davids amesema kwamba anahitaji mshambuliaji mwingine ili kuhakikisha kwamba safu ya ushambuliaji inakuwa imara kutokana na nafasi ambazo wamezitengeneza katika hii michezo miwili waliocheza, mchezo wa Simba Day, mchezo wa Dar es Salaam Yanga African, ile dabi ya Kariakoo, nusu fainali ya ngao ya jamii. Pia ameweza kuona kuna mapungufu katika eneo la ushambuliaji na hivyo Freddy Michael Kouablan pamoja na Steven Dose Mukwala umeonekana kwamba hawakizi mahitaji ya kocha Fadlu Davids, na hivyo ameuomba uongozi wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kusajili mchezaji mwingine katika eneo hilo la ushambuliaji kabla dirisha la kafu halijafungwa. Mpaka sasa Simba inatajwa kuwa kwenye mazungumzo na mshambuliaji Agustino Christopher Mabululu wa Al Ittihad ya nchini Misri ambaye ni raia wa Angola. Inazungumzwa pia huenda Simba wakaipiku klabu ya Kaizer Chiefs kwenye mbio za kumwania mshambuliaji wa Piramidi ya nchini Misri raia wa Kongo Fiston Kalala Mayele. Hivyo Simba wapo katika mipango ama Fadlu Davids amependekeza majina ya washambuliaji wawili ambaye ni Agustino Christopher Mabululu ambaye anacheza katika klabu ya Al Ittihad ya nchini Misri ambaye ni raia wa Angola, na pia Fiston Kalala Mayele raia wa Kongo ambaye pia jina hilo lipo katika uongozi wa klabu ya Simba na kiwa ni mahitaji ya kocha Fadlu Davids kuhakikisha kwamba anakinoa kikosi kuelekea msimu ujao ambao unaanza siku za hivi karibuni 2024 na 25. Pia kocha Fadlu Davids pia anahitaji saini pia ya mshambuliaji kutoka katika klabu ya Mamelodi Sundowns na Abubakar Sari. Endapo basi mambo yatakwenda sawa, basi miongoni mwa wachezaji hawa Mabululu, Fiston Kalala Mayele pamoja na Abubakar Sari, basi huenda mmoja hapa akatua katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Na pia kupitia kwenye akaunti ya mwenyekiti wa wakurugenzi wa bodi ya wekundu wa Msimbazi Simba Mohamed Mo Dewji amesema kwamba huenda akashusha kabla dirisha la usajili halijafungwa, basi Simba watasajili striker mwingine. Hivyo bosi kasema striker mwingine atatua katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kabla dirisha la usajili halijafungwa. Basi hii ni habari kutoka ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kutokana na mahitaji ya kocha Fadlu Davids. Pia Mohamed Mo Dewji, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, naye pia ametia neno katika mahitaji hayo ya kocha Fadlu Davids kuhitaji steka mwingine kabla dirisha kubwa la usajili la CAF lijafungwa Agosti 15. Na katika akaunti ya Mo Dewji pia ameweka pia comment pale katika swala hilo la kocha Fadlu Davids, na amethibitisha kwamba kabla msimu haujaanza ama kabla dirisha la usajili la CAF lijafungwa Agasti 15, basi Simba watakuwa wamesajili striker mwingine ambaye atakuja kuitumikia klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba, huku Michael Koblani pamoja na Steven Dose Mukwala wameonekana kwamba hawafiti katika eneo la ushambuliaji, na kama basi Simba watafanikiwa kunasa baadhi ya saini hizi ambazo nimezitaja hapa, basi Fred Michael Koblani huenda akatolewa kwa mkopo kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba na kumpisha striker mpya ambaye atakwenda kusajiliwa ndani ya kikosi hicho cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Hii ni habari kutoka ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ni kwamba kupitia kwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ndani ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na huyu si mwingine ni Mohamed Mo Dewji, amethibitisha katika akaunti yake ya Instagram kwamba kabla dirisha halijafungwa la Agasti 15, dirisha la kafu, basi watakuwa wamesajili striker mwingine ndani ya klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Na striker huyo basi wametaja baadhi ya majina hapa ambayo kocha Fadlu Davids ameweza kuyapendekeza, ni pamoja na Agustino Cristóvão Mabululu, mshambuliaji huyu katika klabu ya Ittihad ya nchini Misri ambaye pia ni raia wa Angola. Na pia Simba wanaendelea kufanya mazungumzo na Fiston Kalala Mayele kuhakikisha kwamba wanaipata saidi hiyo, na pia Kaizer Chiefs pia wanahitaji saidi hiyo ya Fiston Kalala Mayele, na hivyo Simba wapo katika nafasi nzuri zaidi ya kuipata Fiston Kalala Mayele kutoka katika klabu ya Piramidi pale nchini Misri. Basi hizi ni habari kutoka ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ni kwamba Mohamed Mo Dewji kupitia akaunti yake ya Instagram amethibitisha kwamba kabla dirisha la CAF halijafungwa, basi watashusha kifaa kingine ama mshambuliaji mwingine ndani ya klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Na haya ni mahitaji ama ni mapendekezo ya kocha Fadlu Davids kuhitaji steka mwingine tofauti na Steven Dose Mukwala pamoja na Fredi Michael Koblani. Amesema kwamba wachezaji hao hawamtoshi katika eneo la ushambuliaji, hivyo akahitaji steka mwingine ambaye atakuja kuipa nguvu safu ya ushambuliaji ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Hii ni habari kutoka ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwamba Simba wapo katika mazungumzo na baadhi ya masteka wawili ikiwepo ni Mabululu pamoja na Fiston Kalala Mayele, mmoja wapo aweze kutua katika dirisha hili la kafu kabla hajafungwa Agasti 15 mwezi huu. Basi Simba wawe wameshusha steka mwingine kwa ajili ya kuipa nguvu safu ya ushambuliaji kuelekea msimu wa 24 na 25 baada ya kucheza mechi kadha wa kadha ikiwepo Simba Day, nusu fainali ya ngao ya jamii dhidi ya Dar es Salaam Yanga African, pia na mchezo wa mshindi wa tatu wa ngao ya jamii dhidi ya Coastal Union. Na hivyo Simba kupitia kwa kocha mkuu Fadlu Davids ameuomba uongozi wa klabu ya Simba uongeze steka mwingine ili kuweza kuipa ufanisi safu yake ya ushambuliaji. Na tayari Mohamed Mo Dewji amesha tweet huko kusema kwamba kuna uwezekano upo wa Simba kusajili steka mwingine kabla ya dirisha kubwa la kafa lijafungwa Agasti 15 mwezi huu. Basi hii ni habari kutoka ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, inasema kwamba Simba watasajili steka mwingine kabla ya dirisha la usajili halijafungwa la kafu Agasti 15. Kama huja subscribe basi nakuomba gusa neno subscribe hapo, na pembeni ya neno subscribe kuna kialama cha kengele, basi gusa hicho kialama cha kengele ambayo itakuwa ni notification ya habari ambazo tunaosha humu ndani, utakuwa wa kwanza kuzipata habari hizo.